Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nar. Ahbabi fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Pili, ninachukua fursa hii kuwakaribisha tena katika kikao cha pili katika darasa letu la sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam. Nikiwa ninafungua maudhui hii, napenda kuambia ndugu zangu katika imani kwamba sisi Waislamu, almuslimu bidhat, lazima tambue kuna wakati autoe kwa ajili ya Allah. Lazima wakati ambapo umeshapewa uhai na uzima wa kufanya kazi zako, umeingia ofisini, umeingia kwenye duka lako, umeingia kwenye kazi zako sokoni, umefanya shughuli zako nyumbani. Nilikuwa sitaki mbadilishie. Lazima ujue kwamba kuna wakati huu mimi nimeutoa kwa ajili ya Allah. Na afdalul awqat, na wakati ambao ni bora ambao unaotoa kwa ajili ya Allah ni waqtun tataallamu fihi din Allah, ni wakati ambao umejitolea kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah. Yani hivi tulivyokaa kwenye kikao kama hiki, lau naarifu fadla hadha almajlis lama ghadarnahu, lau tungejua ubora wa kikao kama hiki hivi tulivyo hapa, wallahi tusingeondoka. Lakini kwa sababu ubora wa vikao ambao tunautaka ni ubora ambao labda watu watakaa wacheke, ni ubora ambao watu watakaa wasengenye, ni ubora ambao watakaa watu waangalie wanaopita, ni ubora watu ambao wanataka wakikaa wahesabu fulani anamiliki mali kiasi gani, fulani ameishiwa kiasi gani, Angalia fulani alivyoishiwa. Kwa misemo ya siku hizi, angalia fulani alivyofulia, Fulani kaisha kabisa. Yani hiyo ndio majlisi nzuri ambayo sisi tunaipenda. Lakini lau tungetambua thamani ya vikao kama hivi, wallahi tusingevihama, tusingegura vikao kama hivi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indahu. Angalia namna malipo ambao unayapata hapo hapo kwenye kikao. Yani wakati mwingine uweka kando wakati ambao uko kwenye majlisi kama hii. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, na hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakiwa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakiwa wanafundishana kitabu cha Allah baina yao. Thawabu ya kwanza, malipo ya kwanza, illa nazalat alayhimus sakinatu, jambo la kwanza, kwanza uteremka juu yao utulivu, utulivu unateremka juu yao. Wa ghashiyatuhumur rahma, pia hufunikwa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffatuhumul malaika, pia huzungukwa na malaika wa Allah. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na pia Allah huwataja fi man indahu, kwa waja wake wema ambao wako huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mambo ambayo tunayapata kwa kikao kama hiki. Kwanza Huwa tunateremkiwa na utulivu. Utulivu kama huu haupatikani hata katika mkutano wa bungeni, haupatikani utulivu kama huu. Kwa sababu utulivu ambao tuko nao hapa, angalia kila mmoja ala hayati, kila mmoja katika mkao wake na bila kujizuia, na kuna mkao ambao uko nao, lakini angalia utulivu ambao uko nao. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye amekulazimisha kuja hapa. Pili, hakuna mahesabu ya kwamba kuna mtu atakuja kutoa hapa kwa sababu kuna pesa fulani uende kulipwa ya wewe kukaa kwenye kikao kama hiki. La, kharajta min manzilika lillah walazamta majlisaka lillah, umetoka nyumbani kwako kwa ajili ya Allah na umejilazimisha na kikao hiki kwa ajili ya Allah. Waghashiyatuhumur rahma, na rehma inateremka. Rehma ambayo tumehitajiwa jana kwenye majlisi ya jana, rehma ya Allah ambayo tunahitaji sote, rehma ya Allah ambayo ndiyo sababu ya maisha yetu, rehma ya Allah ndiyo uhai wetu, rehma ya Allah ndipo kupatikana kwetu sisi. Na lau rehma ya Allah akiondoa kwetu tusingepatikana hapa. Baada ya hapo tena malaika wanatuzunguka, wanatufunika na mbawa zao. Hebu hesabu kikao ambacho umekaa na hauoni watu ambao wamekufunika. Malaika ambao tunawasoma na tunawasikia na tunasoma ndani ya Qur'ani, katika hadithi za Mtume, katika mafunzo ya Uislamu, kwamba malaika hapa wametuzunguka, wametufunika na mbawa zao. Hebu fikiria mambo kama hayo ambayo yanatokea. Na ndugu zangu, mkitaka mtambue masala kama hayo vizuri, angalieni sehemu yoyote ambako Waislamu ima walivamiwa msikitini, au mfano kama mambo ambayo yanatokea maisha ambayo tuko nayo, unasikia sehemu fulani Waislamu wamelipuliwa, watu walikuwa wanafanya ibada wamelipuliwa. Fikiria vizuri, wakati ile gurunedi inafyatuka, ile bomu linafyatuka, Waislamu walikuwa katika mazingira gani? Fikiria vizuri. Fikiria vizuri, walikuwa katika mazingira gani? Wallahi, siku ukisikia walikuwa wamerukuu au wamesujudu au wako wanatolewa mawaidha, utakuja kunijulisha. Lazima kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinatokea ambacho kiko kinyume na sheria ya Allah. Lazima. Na iwezekana niweze kuwapigia mfano ambao mtaweza kuelewa zaidi hapa kwa majlisi ya leo. Sehemu za Syria, sehemu za Sham, ambako mnasikia sasa hivi, ukisikia Asharqi al-Awsat, Mashariki ya Kati, oh, si viongozi, mambo yote ambayo yanatokea. Mwaka jana kama sijakosea, kuna mmoja katika baadhi ya watu ambao walikuwa ni wasomi wa dini, tumhesabu alikuwa ni mwanachuoni, pamoja na yale makosa ambayo yuko nayo katika upande wa aqida na katika tabia za kuwatukana pia wanachuoni. Jina lake anaitwa Ramadhan Al-Buti. Ramadhan Al-Buti, Muhammad ibn Ramadhan Al-Buti ni mwanachuoni maarufu sana. Ana vitabu ambavyo hata sisi tumesoma kama kitabu As-Sunnah wa Makanatuha, kuna pia Fiqhu Sunna, kuna Fiqhu Sirati Nabawiyya. Kitabu Fiqhu Sirati Nabawiyya ni kitabu mashhur kimeandikwa na Muhammad Ramadhan Al-Buti. Wakati mwaka jana yuko msikitini, bomu likarushwa ndani ya msikiti likalipuka. Miongoni mwa watu ambao walikufa kwa mambo hayo ni yeye. Lakini pamoja na usomi wake na vitabu ambavyo ametunga, je, lile bomu wakati linalipuka na yeye anakufa, je, alikuwa anatolea watu mawaidha? Alikuwa anawafundisha dini? Je, wakati ile bomu linarushwa watu walikuwa wamerukua au wamesujudu? Utakuta si kweli. Bali ile bomu wakati linarushwa, yeye alikuwa anatoa mawaidha ya mapinduzi. Alikuwa anatoa mawaidha ya kuhamasisha watu watoke waandamane. Si unanielewa vizuri? Alikuwa kwa nini, kwa nini, kwa nini tunyanyasa, tutoke twende barabarani? Na msimamo wangu ambao mimi nimesoma katika dini ni kinyume na sheria. Taib, ni kinyume na sheria mimi nisimame hapa niwaambie tokeni barabarani mkaandamane. Kwanza, maandamano katika Uislamu hayako. Hilo jambo tulijua. Yawe ni maandamano ya kiwanja, ni maandamano ya mshahara, ni maandamano ya kutoa rais, kutoa mbunge, katika Uislamu maandamano hakuna. Taib. Kwa hiyo yeye alikuwa katika kuzungumzia topic kama hiyo ya watu tutoke, kwani tunanyanyaswa, kitu kikarushwa na yeye akaenda.
Tayib. Sasa sakina, utulivu ambao unapatikana katika vikao ambavyo ni vya kheri, ndio maana huwa malaika wamezuia vikao kama hivyo. Wa innal malaika latadau ajnihataha litalibil ilm ridan bima yaf'al. Unaona? Hakika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huweka mbawa zao litalibil ilm, kumwekea mtu ambaye amekuja kutafuta ilmu. Sote hapa tuhesabu tumekuja kusoma ili tuweze kuingia katika kufunikwa na mbawa za malaika. Kwa sababu gani? Ridan bima yafalu, kwa sababu wameridhika na kile ambacho anakifanya. Tunasema lazima mtu ajitolee wakati wake kwa ajili ya kuisoma dini. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na vijana wawili, ndugu hao. Mmoja katika vijana hao alikuwa anafanya kazi sokoni, anafanya kazi za kutafuta chakula cha familia na ndugu yake. Kijana mwingine anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusoma. Kijana yule ambaye alikuwa anatabika anafanya kazi akakasirika, akapeleka mashtaka kwa Mtume, ya Rasulullah, hakika huyu ndugu yangu mimi natabika, naenda sokoni nafanya kazi, huyu kazi tu ni kuja kusoma kwako tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia neno moja tu, akasema la'allaka turzaqu bihi. Maneno hayo ndugu zangu mnasikia? La'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unapewa riziki bihi, kwa sababu yeye anakuja kusoma hadithi, kwa sababu yeye anakuja kusoma dini, na ndio inakuwa ni sababu ya wewe kupata riziki. Ukienda sokoni ndio sababu ya kupata customer wanakuja kununua biashara yako, ndio sababu ya wewe kama labda unauza machungwa, ndio sababu ya machungwa kununuliwa. Ridan bima yafal, kwa ile radhi ya Allah kwa kile ambacho mtu anakifanya kwa ajili ya kusoma dini. Ikafikia mpaka Umar radhiallahu anhu alikuwa yeye anawekeana nafasi pamoja na ndugu yake katika maansar. Umar ni muhajir, kuna mmoja katika maansar wamepangiana yani duty za kwenda kusoma. Wewe leo utaenda kusoma hadithi kwa Mtume sallam, leo utaenda kusoma, utaenda kusikia hadithi za Mtume sallam, utaenda kusikiza mafunzo ya Mtume. Mimi nitakuwa niko sokoni, nitakuwa katika kibarua. Kesho mimi nitaenda kwa Mtume, alafu utakuwa kwenye kibarua. Alafu tukikutana jioni, wewe unaniletea kunieleza biashara imeenda vipi, alafu na mimi nakueleza mafunzo ya Mtume leo yameenda vipi. Sasa lau tungetambua thamani ya vikao kama hivi, wallahi tusingekuwa tunaondoka. Na wewe jiulize, ukiondoka hapa aina tadhhab, unaenda wapi? Ukiondoka hapa aina tadhhab, unaenda wapi? Indama tughadir hadha almajlis aina tadhhab, ukiondoka katika kikao kama hiki unaenda wapi? Jiulize swali kama hilo na jawabu uko nalo, usingoje labda ambaye anatoa kalima ndio kujibu. Sasa leo Jumapili ile iliyopita katika kikao chetu cha kwanza tulizungumzia fadla ya sala, utukufu wa ibada ya sala, na tunatambua kwamba ibada yenyewe hiyo ya sala kukamilika kwake lazima kupatikane kitu kinaitwa tahara. Lazima kupatikane kitu kinaitwa tahara. Tahara ndiyo sababu ya sisi kuweza kuisoma sala na kuweza kuitekeleza sala. Kwa hiyo siwezi mimi nikaanza kuzungumzia hapa kurukuu na kusujudu hali ya kuwa hatujazungumzia tahara. Na tahara iko na mafungu mengi na lazima mafungu hayo tuyazungumzie ili tuweze kuingia katika kuizungumzia sala. Ndugu zangu katika iman, at-taharatu. Taib, al-akh ambaye alikuwa na rekodi aje rekodi tena yani. Taib. At-tahara kwa lugha ya Kiarabu hiya an-nadhafa wan-nazaha min al-ahdath wa 'an al-aqdar al-hissiyya wal-ma'nawiyya. Tahara ambayo tuizungumzia ambayo ina maana ya usafi. At-tahara ni an-nadhafa, usafi, wan-nazaha, na kutakasika, min al-ahdathi, na uchafu ambao unampata mtu, wa anil aqdhari, na aina ya uchafu alhisia, uchafu ambao hisia ambao unaonekana, Wal maanawiya, na usafi na uchafu ambao ni wa maana, yani ambao hauonekani. At-tahara hiya an-nadhafa wan-nazahatu min al-ahdath wa 'an al-aqdar al-hissiyati wal ma'nawiyati. At-tahara ni usafi na kutakasika na kila aina ya uchafu wa kuonekana, wal maanawiya, na uchafu ambao hauonekani. Kwa hiyo tahara ambayo tutaizungumzia hapa ni nauani. Tahara ina aina mbili. Usafi ambao inambidi Muislamu awe nao, nauani, ni aina mbili. Na hii tahara tujue ina kinyume chake ambayo ni alhadath au ni alqadhar, ni uchafu. Na tukizungumzia kwamba kuna tahara na kuna uchafu, tutambue hivyo ni vitu viwili ambavyo vinapingana. Na kwa lugha ya Kiarabu wanasema ad-diddani la yajtamiani, vitu viwili ambavyo vinapingana, la yajtamiani, havikusanyiki pamoja, illa infasala ahaduhuma anil akhar, isipokuwa lazima kuna kimoja ambacho kitapingana na chenzake, isipokuwa kuna kimoja ambacho kitaachana na chenzake. Mfano, wewe uwezi ukajisifu kwamba wewe ni tahir, wewe una tahara na unataka kutekeleza ibada, hali ya kuwa wewe tena uko na uchafu ambao unakuzuia kutekeleza ibada hiyo sala. Na uchafu ambao unakuzuia wewe kutekeleza ibada ya sala ni uchafu ambao ni aina mbili. Kuna uchafu ambao ni hisia, uchafu ambao unaonekana, na kuna uchafu ambao ni maanawia, ambao hauonekani. Na hatari ya uchafu ambao ni mbaya zaidi kati ya aina mbili ni uchafu ambao ni maanawia, uchafu ambao ni wa maana, ambao hauonekani. Tukizungumzia aina ya uchafu ambao hauonekani ambao tuko nao wengi wetu, ni uchafu ambao ni wa aljahali, uchafu wa ujinga. Ujinga ni miongoni mwa uchafu ambao unahitaji tahara. Na tahara ya ujinga nini ndugu zangu? Ni kusoma, au kwa lugha nyepesi alilmu. Taib, tahara ya ujinga ni alilmu. Na ili uweze kuondoa ule uchafu wa ujinga ambao niko nao mimi ambaye nazungumza hapa na wewe uko nao, shita au abait, umekubali au umekataa, lazima tukubali uchafu wa ujinga sote tuko nao. Na ukikubali kwamba una uchafu, ndipo utakubali kusafika, ndipo utakubali pia kujisafisha wewe mwenyewe, ndipo utakubali kupigwa msasa, kukubali kwamba mimi ni mchafu, sasa inabidi nieleze uchafu ambao niko nao niweze kusafika nao. Na tahara adh-dhahir, tahara nauani, ni aina mbili. Kuna tahara inaitwa tahara dhahir, tahara ambayo iko wazi ya kuonekana. Anasema Muhammad At-Tuwaijiri katika kitabu chake cha Mukhtasar Al-Fiqh Al-Islami, anasema taharatu dhahir wa takunu bilwudhu'i, na usafi ambao ni wa dhahir wa kuonekana, takunu bilwudhu'i, unapatikana kwa kutawadha, kwa kuwa na udhu, awil ghusli bilma'i, au kwa kuoga bilma'i, kwa kutumia maji, ila janibi taharati thaubi, na wakati huo pia ujali kwamba kuna usafi wa nguo, walbadani, na usafi wa mwili, walbuqa minan najasa, na ile sehemu ambayo unakwenda kuswalia minan najasa, iwe haina uchafu wa najis, iwe haina uchafu. Kwa hiyo tahara ya dhahir ambayo inaonekana ni tahara bilwudhui, kwa kutawadha, walghusli, na pia ima kwa kuoga. Hayo yote unatumia maji. Ila janib, na wakati huo ambapo wewe unakuwa na udhu na unaoga, ila janib, na pia upande mwingine utambue kwamba maji haya yanatumika fi taharati thaubi, katika kujali usafi wa nguo, walbadani, na mwili ambao uko nao, walbuqa, na sehemu ambayo unakuja kuswalia, minan najasa, isiwe na najisi. Alafu kuna taharatul batin, kuna usafi ambao ni wa ndani, usafi wa ndani ambao unahitajika uwe nao. Watakunu bikhulusi alqalbi min as-sifati sayyi'a, Na usafi huo unapatikana bikhulusi alqalbi, kwa kusafisha moyo, minasifati sayyi'a, kutokamana na sifa ambazo ni mbovu, sifa ambazo ni mbaya, kashirki, kama ushirikina, walkufri, na ukafiri, walkibri, na kuwa na kibri, walujubi, na kujiona, kujishangaa. Manake alujub, uhakika wa ujub ni aina katika sampuli za kibri, lakini kibri iko juu ya ujub. Ujub inaweza ikampata mtu yoyote bila yeye hata kujua. Ukitaka utambue ujub, kila mtu yuko nayo, illa man rahimallah. Angalia wakati ukiwa unajiangalia kwenye kioo, basi yani hiyo ndio mfano mwepesi wa kutambua kwamba kila mtu yuko na ujub. Vile ambavyo umemaliza kuoga au hujaoga, we mwenyewe ukaamua ngoja nijipange pale kwenye kioo nijiangalie. Sasa jipime mwenyewe kwenye kioo, unajiangalia vipi? Hapo ndipo utakubali kwamba ujubu uko nayo. Unavyojiangalia mabega, ukajiangalia kifua, kama uko una ndevu ukajiangalia ndevu zako mpaka ukatamani kuzihesabu. Jamani, hayo hayafanyiki. Sasa kama yanafanyika, ndio ikabidi ipatikane dua ya kuomba pale, kwa sababu ya ujubu ambao uko nayo. Kuna viumbe wanakuona wewe waoni. Ndani ya ujubu ambayo uko nayo inawezekana wakakuchapa ndani ya ujubu hiyo, sasa ukatoka nayo nje, ambayo umekuwa nayo pale ndani na kila mtu yuko nayo, ukatoka nayo nje. Sasa ukitoka nayo nje, ile nguo ambayo umevaa ndani ikakuvutia na ukafurahika, ndio ukitoka nayo nje ndio utaanza sasa kuionyesha. Jifutue futue, pige pige mabega kidogo, hata kama ni kofia uivue, ipange pange vizuri. Yaani ukiangalia sisi wakati tunasoma tulikuwa tunaeleza, wewe una ujibu huna? Nasema mimi sina. Hana sawa, kesho tutakuona. Ukisimama mbele ya wanafunzi kuzungumza utaanza na hiyo kila mtu kihesabu watu wote ambao usimama mbele ya watu kuzungumza hilo jambo wako nalo. Yaani hata mimi ambaye nazungumza inawezekana ukasikia linatokea tu. Jamani, hicho kikohozi cha lini? Sasa jambo kama hilo ambalo tuko nalo, sote tuko nalo, lazima ukubali kwamba ujub ni aina ya maradhi hayo. Na maradhi hayo yakikua huingia katika step nyingine ambayo ni kibri, huingia katika daraja nyingine ambayo ni kibri. Taib wal hiqdi. Sasa ukitoka katika ujub unaingia katika hiqd, na hiqdi ambayo ni maradhi mengine mabaya zaidi. Hii hiqdi ni kinyongo, chuki. Yani unachukia kusikia mtu anazungumza, unachukia kusikia mtu amepata pesa, unasikia kuchukia mtu amejenga nyumba, unachukia kuna mtu amepita na gari. Mpaka unafikia kuchukia kuona watoto wa mtu wanapita mlangoni kwako, unafikia hiyo yote inaitwa ni hiqdi. Hiqdi ni sampuli ya aina ya hasad ambayo imekuwa. Hasad ikikuwa na ikamea mizizi huwa inafikia kuwa ni hiqdi, inakuwa ni kinyongo, ni chuki, kasirika, kwa nini fulani amekuwa hivi, kwa nini fulani amekuwa hivi. Hiyo inaitwa ni hiqdi. Maradhi hayo ni mambo yanahitaji uyasafishe. Walhasadi, na pia hasadi, wanifaqi, na maradhi ya unafiki, wariya, na kujionyesha, wanahwiha, na maradhi mengi ambayo mtu anakuwa nayo. Baada ya kusafisha moyo wako na maradhi hayo, ashirk, alkufri, alkibri, alujub, alhiqdi, alhasad, annifaq wariya, sasa moyo sasa umeufanyia kitu kinaitwa tasfia. Tasfia ni kupiga msasa, kusafisha. Sasa baada ya tasfia, baada ya kupiga msasa, yani tutoe mfano wa nyumba. Kabla hii Masjidi Sunna haijakuwa Masjidi Sunna, ilikuwa ni nyumba type ya kawaida, mlikuwa mkipita. Wakati inataka kuwa ni Masjidi Sunna, kulipatikana kitu kinaitwa msasa. Si kwamba kulipigwa rangi tu, kulipigwa msasa, ile rangi ya kwanza ikafutwa nini, unaona kama kuna milango ikabadilishwa, kuna sehemu milango mingine ikaongezwa. Hiyo inaitwa ni msasa. Baada ya msasa sasa ndio inapakwa rangi nyingine, inaitwa tarbia. Taib, haya ni mambo mawili, inaitwa ni atasfia thumma tarbia. Kwanza safisha, alafu ndo ule. Sasa ndo ikapakwa rangi nyingine, ndo kawekwa haya ambayo mnaona, kawekwa fani, Rangi ikapigwa, ukawekwa taa hizi zote, unaona, ukawekwa masaa, ukawekwa nini. Sasa mtu ukiingia ndio unaingia sehemu ambayo ni safi. Na moyo wa mtu ambaye uko nao baada ya kupiga msasa, sasa kuna vitu inabidi aweke ndani ya moyo. Si kwamba kapiga msasa huyo anaenda zake, lazima kuna vitu avijaze ndani ya moyo. Na akasema wamtilauhu bisifati alhasana. Sasa moyo huo baada ya kusafisha ujaze na sifa nzuri. Na sifa nzuri ni zipi? At-tauhid. Moyo ujaze na tauhid alladhi yudadi shirki. Naona tauhidi ambayo inapingana na ushirikina. Maradhi ya ushirikina umeyaondoa, sasa umeweka tiba ambayo nini? Ambayo ni tauhid. Wal iman, na unaweka iman alladhi yudad al-kufr, imani ambayo inapingana nini? Inapingana na ukafiri. Wal yaqin, na pia uijaze yaqin ndani ya moyo wako, kwa sababu yaqini ambayo unakuwa nayo ndiyo ambayo inakuja kukuondolea kitu kinaitwa al-kibri. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-kibri wal-kibriyau min sifati Allahi ta'ala. Kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatasifu bihadhihi sifa illa Allah, na hakuna ambaye anasifika na sifa hii isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, au man talabasa bih, au yeyote ambaye amejivalisha valisha sifa kama hiyo. Wala budda an yakuna kafiran, na lazima mtu huyo lazima atakuwa na chembe za ukafiri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi, hatoingia peponi man kana, yoyote ambaye itakuwa fi qalbihi, katika moyo wake, mithqalu dharratin min kibri, ndani ya moyo wake kutakuwa na chembe chembe za kibri. Kwa sababu gani? Lianna alkibra yudad aliman, kwa sababu kibri inapingana na iman. Kwa sababu kibri ambayo mtu anakuwa nayo inapingana na imani, na sababu yote ambayo inapingana na imani ni sababu ya wewe kuikosa pepo. Walyaqin watawakkul, na pia moyo wako ujae kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye maliku kulli shay, Allah ndiye ambaye anamiliki kila kitu. Allah biyadihi khazainu as-samawati wal ard, Allah ndiye ambaye katika mikono yake kuna hazina ya mbingu na ardhi. Na tukisema ndani ya mikono ya Allah kuna hazina ya mbingu na ardhi, tambua kwamba wa anta min tilka al-khazain. Yani hilo ni jambo ambalo lazima haraka haraka ulijue. Wa anta min tilka al-khazain, na wewe ni miongoni mwa hazina hizo. Tukisema Allah ni mwenye kumiliki hazina ya mbingu na ardhi, hazina ni nini? Ni vilivyomo katika mbingu na ardhi, na wewe uko katika ardhi hii. Sasa tambua na wewe ni miongoni mwa nini? Miongoni mwa hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe tayari moyo wako na wewe mwenyewe baina usbu'aini min asabi arrahman, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo imetajwa pia jana. Wewe na moyo wako baina usbu'aini min asabi arrahman, uko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibuka kaifa sha, Allah anakugeuza wewe anavyotaka. Sasa ukishakuwa na jeuri, ukawa na kibri, ukawa na kujionyesha, ukawa na chuki, ukawa na hasad, sasa tambua kwamba Allah anaweza akageuza jambo hilo likakugeuka wewe. Na kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Tutakuja kusikia maneno ya Imamu Ibn Qayyim anavyoeleza maradhi. Anaeleza kwamba madaktari washathibitisha kwamba inna dawa, dawa ambayo mtu anaitumia, idha lam yakun lahu ma qusida bih, dawa ikiwa haikutimia malengo ambayo imekusudiwa, mtu anatumia dawa si ili apone, ili maradhi yaondoke. Ile tiba ambayo umeikusudia kama haikutimia na haikukamilika, huwa kunatokea mambo matatu. Jambo la kwanza, imma an yakuna dhalika dawa farigha, ima dawa hiyo iwe ni farigh, iwe haina kazi tu, yani ni kitu ambacho kimepita ndani ya mwili na kikaondoka, hakikufanya kazi. Wa imma an yakuna naqisa, ima dawa hiyo iwe haikufanya kazi inavyotakikana, lakini imepunguza. Wa imma an yakuna bididdi, ima dawa hiyo ikae ndani ya mwili itengeneze maradhi mengine.
Dawa ambayo umeimeza kama haikufanya kazi ikae ndani ya mwili na itengeneze maradhi mengine. Na hivyo hivyo ni sawa na tohara ambayo mtu umeitumia katika kusafisha moyo wako. Yawezekana njia ambayo umeitumia katika kufanya tohara ya moyo wako ni njia ambayo ni mbovu. Taib, ni njia ambayo nini? Njia ambayo ni mbovu. Tutoe mfano wa njia ambayo ni mbovu ambayo Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ameitaja katika kitabu cha Sharh al-Usul min Ilm al-Usul. Akataja kisa cha mtu mmoja anaitwa Taumat al-Hakimi. Naona? Na hii maneno huwa mimi napenda sana kuyarudia sana huwa tukizungumzia masala ya ilmu. Taumat al-Hakim ni mmoja katika watu ambao walijisifu kwamba wana busara, yani mtu mwenye hikma na busara sana. Yule Taumat al-Hakim yeye siku moja katika kujifanya anasoma soma, hataki kwenda kusoma lakini anajifanya anasoma soma. Wewe utanidanganya nini bana? Mimi unidanganye kitu bana katika dini. Kaenda akakutana na aya wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Angalia aya kama hizo. Wa anfiqu mimma razaqnakum, natoeni katika vile ambavyo tumewaruzuku nyinyi, min qabli an yati ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na nini? Na mauti. Kwa hiyo akaangalia, mimi namiliki nyumba, namiliki nina familia, nina mali ndani ya nyumba, nina mke, nina watoto, na zote ni katika mali zangu ambazo namiliki. Na yule Taumat al-Hakim Allah alikuwa amempatia mabinti wengi sana. Akatambua kwamba hii ni miongoni mwa mali ambayo Allah amenipatia mimi. Sasa afanye nini Taumat al-Hakim? Aliposikia aya hii, lan tanalu albirra, hamwezi mkapata imani, hamwezi mkaipata pepo ya Allah, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe katika vile ambavyo mnafanya nini? Mnapenda. Akasema na mimi vitu ambavyo napenda katika mali zangu zote, banati, ninapenda mabinti zangu. Sasa kwa nini? Fasaunfiquhunna lilbirri, lazima nitawatoa mabinti hao mimi lilbirri, ili niweze kuipata pepo na kupata imani. Sasa aliwatoa vipi? Si kwamba aliwaozesha mabinti hao wakapata waume, la, bali yeye ilibidi atoke pale nje ya nyumba yake akawatangazia watu, jamani, jamani, shuhudieni kuanzia leo mabinti zangu nimewatoa sadaka. Kwa hiyo sasa kazi kwenu, Kazi kwenu, mabinti zangu ni sadaka. Sasa watu wapite pale nyumbani pale wakatabaruk au waende kazini kwa. Astaghfirullah alazim. Taumat alhakim. Sasa ikabidi yataje maneno katika njia ambayo ni ya mashairi, wasema waman nala aluluma min ghairi shaykhin adalla an as-sirat almustaqim wataltabisu alayhi alulum hatta yakunu adalla min taumat alhakimi tasaddat albanati ala arrijali yuridu bihinna jannati an-na'imi. Naon? Waman nala aluluma min ghairi shaykhi, na yeyote ambaye ataitafuta ilmu min ghairi shaykhi, bila kukaa akasoma, kama hivi ambavyo tuko tumekaa hapa tumekuja kusoma kitabu ya sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Waman nala aluluma min ghairi shaykhi, yeyote ambaye atapata ilmu min ghairi shaykhi, bila kuwa na mtu maalum ambaye amemsomesha. Yani wewe ukawa unajua swala lakini useme mimi ibada ya swala nimeisoma kwa shekhe fulani. Lazima hilo jambo uwe nalo ndugu zangu. Yani mfano mimi ambaye nazungumza hapa mbele yenu, ibada ya swala muda wote mimi nasoma sala sala, lakini kitabu hiki mimi nilikisoma kwa Sheikh anaitwa Sheikh Amir As-Somali, Dr. Amir As-Somali. Sheikh Amir mimi nimekaa kwake akasomesha kitabu cha Sifatu Salati Nabii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tayib. Kwa hiyo mimi nikiambiwa hivi kitabu umesoma kwa nani, sitasoma mimi nilisikia bana tunafundisha. Si mambo hayo. Mimi nimekisoma kwa mtu fulani. Kwa hiyo kama na mimi mtataraji nina haki ya kuweza kuwasomesha kitabu hicho, pia chukueni hilo jambo ni amana. Ukiulizwa wewe umehudhuria darasa gani la kitabu cha Sifatu Salati Nabii, sema nimesikia kwa mwanafunzi anaitwa Sharif Nasib Abdallah, ndiye nimesikiza kwake kitabu hicho.
Akatusomesha kitabu hicho min awali ila akhir. Turudi kwa Taumat al-Hakim. Taumat al-Hakim, mwenye kutafuta ilmu bila kufundisha na mtu maalum, adalla ani sirati almustaqimi, atapotea njia ambayo imenyooka. Wataltabisu alayhi alulumu, na zile elimu ambazo amesoma taltabisu alayhi, huwa zinamchanganya kwenye kichwa chake, hata yakuna adalla min Taumat al-Hakimi, mpaka atakuwa amepotea zaidi ya Taumat al-Hakim. Yani yule ambaye anasoma bila kuwa na shekhe maalum huwa anapotea zaidi ya Taumat al-Hakim. Taumat al-Hakim ana kesi gani? Huu Taumat al-Hakim tasaddaqa albanati ala rijali, alitoa sadaka ya mabinti zake ala rijal, kwa wanaume, yuridu bihinna jannati naim, akitafuta bihinna, kupitia mabinti hao, jannati naim, aweze kuipata pepo yenye neema zote. Kwa hiyo kama nilivyoeleza mwanzo, akatoa sadaka wale mabinti, watu wakasherehekea sadaka hii. Sasa ndugu zangu katika imani, moyo ukishausafisha, anasema wa yukamilu dhalika bikathrati tauba wal istighfar wa dhikri llahi azza wa jalla, na anakamilisha mambo hayo. Sasa ndo namalizia khisamu misk, bikathrati tauba, kwa kukithirisha tauba, wal istighfar, na kumuomba Allah msamaha, wa dhikri llahi azza wa jalla, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mambo yote ukishayatekeleza, sasa moyo wako umeusafisha. Kwanza umejisafisha nje, mavazi, sehemu ya kuswalia, nguo, mwili wako, alafu ukajisafisha ndani, ukaondoa ushirikina, ukaondoa ukafiri, ukaondoa unafiki, ukaondoa hasad, ukaondoa kujionyesha, ukaujaza moyo wako tauhid, imani, ukweli, ikhlas, ukajaza ndani ya moyo wako. Sasa kitu ambacho kinafuata sasa, unasimama mbele ya Mola wako kufanya ibada. Na hapo sasa anasema hayatul abdi inda munajati rabbihi, yani mazingira ambayo mtu anakuwa nayo, namna mtu ambavyo anasimama mbele wakati anazungumza na Mola wake. Idha tahara al-abdu dhahirahu bilma, au idha tahura al-abdu dhahiruhu bilma, wakati mja akitahirika na akisafika, dhahiruhu yani akasafika nje yake yeye mwenyewe, bilma, kwa kutumia maji, kwa sababu hakuna maji ambayo utatumia katika kujisafisha ndani. Hakuna maji kama hayo. Labda useme mimi tatumia maji ya Zamzam, manake mau Zamzam lima shuriba lahu, sivyo? Inawezekana we moyo wako una wasiwasi, una unafiki, moyo wako una hasad, moyo wako una hiqdi. Ukasema Mwenyezi Mungu, mimi naomba maji haya Zamzam ambayo nimekunywa yasafishe nini? Iwe ni sababu ya kusafika moyo wangu na riaa au na sum'a au na lolote. Hilo ni jambo limethibiti katika dalili. Watahura batinuhu au watahhara batinahu bitauhid wal iman, na akasafisha au akasafika batinuhu, ndani ya moyo wake, bitauhid, kwa tauhid, wal iman, na akawa na iman. Safati ruhuhu, sasa moyo wake huwa ni msafi kabisa. Watabati nafsuhu, na pia nafsi yake huwa imesafika. Wanashuta qalbuhu, na pia moyo wake sasa ndo unakuwa na nguvu ya kufanya ibada. Wasara muhayyan au muhayyaan limunajati rabbihi fi ahsani hay'a. Na hapo sasa ndo mwanadamu au Muislam atakuwa ameshajiandaa kisawasawa ili aweze kuongea na Mola wake fi ahsani hay'a, atakuwa katika mazingira na hali ambayo ni mzuri kabisa na safi. Kwa sababu gani? Badanun tahir, badanun tahir, mwili wake ambao yuko nao tahir, ni msafi. Wa qalbun tahir, na moyo wake tahir, ni msafi. Wa libasun tahir, na nguo ambazo atakuwa amevaa nini? Tahir, ni safi. Wa fi makanin tahir, na pia yuko katika sehemu ambayo nini? Ni tahir. Mambo manne hayo yote, na yote yanahitajika yawe ni masafi. Wa hadha ghayatul adab, anasema na hiki ndicho kilele cha adab, hii ndiyo nidhamu ya hali ya juu. Wa ablaghu fi ta'dhimi wal ijlali li rabbil alamin, na hii ndiyo mwisho ya kumtukuza Allah na kumtakasa li rabbil alamin, Mola wa ulimwengu wote. Min alqiyam bil ibada, na hiyo ndiyo ambayo itakupatia nguvu ya kusimama katika kutekeleza ibada. Bididdi dhalika, sasa kinyume na hayo, basi haiwezekani kupatikana ibada ya kikweli. Wa min huna, na kwa sababu hii, swara at-tuhuru shatrul iman, na ndio maana kwa sababu hii ikawa at-tahur, tahara ambayo mtu anakuwa nayo, shatrul iman, ni nusu ya iman. Hadithi mashuhuri, at-tuhuru shatrul iman, at-tahuru shatrul iman. Sasa haya yote mpaka yapatikane ndipo iweze kupatikana sifa ya at-tahuru shatrul iman. Si tu at-tahuru shatrul iman ni kutawadha tu mbio, unakuja hapa msikitini, nguo ambazo umevaa hazina tahara, moyo wako ambao uko nao ni mchafu. Yani moyo wako ni mchafu kivipi? Inawezekana mtu akafikiria moyo wangu ni mchafu kivipi? Wewe moyo wako ni mchafu, kwanza upendi wenzako waweze kupata kheri. Taib, wenzako wakinufaika wewe kitu kinakuuma, roho inakuuma. Na wewe unakuja kufanya ibada na hao wenzako ndani ya safu moja. Sasa Allah anasema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun. Jamani, nyoyo ni tofauti. Kuna jengo hapo litaweza kujengeka? Haiwezekani jengo likajengeka. Hata marumaru ndugu zangu huwa hazipangwi katika laini ya matofali. Huwezi ukasema mimi zile tiles ndo marumaru hizo. Useme mimi sasa hizi tiles zile hapa mimi sitaweka block zile tofali, sasa mimi hapo ndo nitaanza kuweka marumaru. Haiwezekani. Lazima kwanza umalize kujenga jengo, sasa ndo uanze kuweka marumaru. Sasa zile tiles ndo ziweke juu na zipangike. Sasa ikiwa nyoyo ziko tofauti, alqulubu mutafarriqa mutashattita, nyoyo zimetengana, zimeachana, hiyo qital na kupigana katika njia ya Allah na kusimamisha safu ambazo zimenyoka itawezekana? Haitawezekana. Lazima tusafike nje na ndani. Walidhalika qala Allahu ta'ala, baada anazungumza maneno hayo At-Tuwaijiri katika kitabu chake cha Mukhtasar al-Fiqh al-Islam, anasema walidhalika qala Allahu ta'ala, na ndio maana Allah alisema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu at-tawwabin, Allah anapenda waja wake at-tawwabina, wenye kutubia, kwa sababu kutubia kunasafisha Muislam, kunasafisha nguo. Tauba ndugu zangu, tukifikiria vizuri, tauba huwa inasafisha nguo. Tauba husafisha nini? Safisha moyo. Sasa ni mambo mawili yanahitajika, batin wa dhahir. Kunahitajika ndani na kunahitajika nje. Ndani kuwe ni kusafi na nje kuwe nini? Kusafi. Inna Allah yuhibbu tawabin, tauba inasafisha moyo. Ushirikina, unafik, riya, hiqdi, hasad, yote yanaondoka binini? Bitauba, kwa kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na Allah anapenda waja wake almutatahirin, ambao wenye kujitahirisha. Sasa kwa sababu at-tawabin imechukua ndani, sasa almutatahirin itachukua wapi? Itachukua nje, itachukua mavazi, itachukua msikitini sehemu ya kuswalia, itachukua maji ambayo unakuja kutawadhia. Je, yana tahara hayana? Ndio yuhibbu almutatahirin. Na hii aya ukichunguza unakuta imekuja baada ya kuzungumzia kujiepusha na wanawake wakiwa katika masala ya haidh. Si ndio hivyo inazungumza au inasemaje? Maana tuko na hafidh hapa ndugu yetu. Aya hii inaanzaje? Tayib, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Sasa acha hiyo. Jamil, unajua kuna hiyo wallahu yuhibbul mutahhirin na kuna hii inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Anna shi'tum. Taib, yani baada ya kuzungumzia masala ya tahara za wanawake, kwa sababu hizo aya zote zimezungumzia tahara za wanawake, zimepangana. Yasalunaka anil mahid. No. Zikapangana zikaja nisaukum harthul lakum, zikaja zimefuatana mpaka ndio ikafikia hapa inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Na hapa ndio maulama wakataja katika aya hii kwamba alladhi ya'ti imra'atahu haida, yoyote ambaye anafanya tendo la ndoa na mke wake hali ya kuwa yuko katika ada yake ya mwezi, huyu hana uchafu. Si kwamba ni uchafu tu wa nguo huu, bali huu ni uchafu wa moyo.
Huu ni uchafu wa moyo. Sasa ili usiingie katika uchafu wa moyo, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, acha tabia hiyo chafu. Wacha tabia mbaya ambayo itakuharibia wewe afya yako na itakupatia maradhi. Alafu sasa ngoja mpaka mke wako atahirike. Fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Non. Fa idha tatahharna, wakishajisafisha wanawake wakasafika kabisa, fa'tuhunna, sasa waendeeni wake zenu, min haythu amarakumullah, kama ambavyo Allah amewaamrisha. Kwa sababu gani? Inna Allah yuhibbu at-tawwabina, Allah anapenda waja ambao wenye kutubia. Yeyote ambaye anamwendea mke wake akiwa katika ada yake ya mwezi, yeyote ambaye anamwendea mke wake kinyume, ambaye anamwendea katika sehemu yake ya nyuma, huyo si maradhi tu ya usafi wa nguo huo wa mwili, la, huyo ana maradhi ya moyo. Ndio munasaba wa aya kama hii. Aya hii ni aya 222, aya ya 222 Surat Al-Baqara. Na hadith ya Abi Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatrul iman. Tahur ambayo mtu anakuwa nayo, usafi ambao mtu anakuwa nao, shatrul iman, ni nusu ya iman. Sasa ibada ambayo unakuja kuitekeleza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hakika Allah hakubali swala ya mmoja wenu idha ahdatha, wakati akitenguka udhu, hatta yatawadda, mpaka afanye nini? Mpaka tawadha. Sasa fikiria, wakati ukitenguka udhu, nguo zako zinakuwa ni chafu? Si chafu. Moyo wako unakuwa ni mchafu? Si mchafu. Sehemu ambayo unaswaliwa inakuwa ni chafu? Si chafu. Lakini angalia, shatrul imani inapungua kwa kutenguka udhu peke yake. Swala imeenda nusu. Kwa sababu gani? Mambo mengine ambayo ulikuwa umeyatekeleza bado yako pale pale, lakini ile ibada yenyewe swala haiko kwa sababu ya kukosekana nini? Jambo moja ambalo ni at-tahara. Walhamdulillah tamlaul mizan, na kusema alhamdulillah, neno hilo linajaza nini? Linajaza mizan. Yani maneno haya ukiangalia kama wanavyoeleza maulama, wanasema shatrul iman na alhamdulillah lafdhun au kalimatun tumliu au tamlaul mizan. Neno hili ukiliangalia vizuri unakuta kuna masala yanafungamana na usafi ambao ni wa mwili na kuna usafi ambao ni wa moyo. Haya ya maneno pia yanazungumza hivyo hivyo, kwa sababu usafi ambao ni nusu ya imani ni usafi wa kutumia maji, huo ndio ambao ni nusu ya imani. Nusu ambayo imebaki ni alhamdulillah, na alhamdulillah la yaqulu hadha al-lafdhu haqiqatahu illa almuslim almu'min alladhi yu'minu haqiqata hadhi almaana. Muislamu wa kikweli ambaye anatambua maneno haya na maana gani ndiye ambaye anayasema. Sababu asante Bwana Mungu, si maneno hayo yanasikika sana, wanayasema kila watu wanayasema, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Lakini mwisho ukimuuliza Mungu gani ambaye unamsema sana, hapo ndo kuna kizaazaa hapo. Yani tutoe mfano wa baadhi ya mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Kuna njia ambazo sasa hivi zimetokea za kuweza kuwatoa watu katika dini min haithu la yashurun. Tunatambua kwamba miziki ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamtoa mtu katika imani bila yeye kujua. Lakini kuna kitu ambacho kinakutoa ndani ya imani moja kwa moja, hali ya kwa sasa naenda hivi, yani unaona unaenda. Katika hizi miziki ambazo watu wanaimba, kuna aina ya miziki zinaitwa gospel music, nyimbo za imani imani, yani ndo wanamaanisha nyimbo za imani imani. Taib, nyimbo za imani imani hizi gospel zimewatoa mpaka waimbaji ambao walikuwa wanaswali mpaka misikitini, sasa hivi na wao wanaimba nyimbo kama hizo. Taib, hizo nyimbo ambazo wanaimba na uchafu uliomo, yani utasema yani huyu mtu ana imani huyu, yani anavyomsifu Mungu mpaka inawezekana mimi sijawahi msifu hivi. Yani uhai wangu wote ni wako, nimeweka kwenye mikono yako. Yani tauhidi rububia, tauhidi asma wa sifat, zote amezieleza. Lakini ni Mungu gani ambaye mwisho atakuja kumtaja?
Hey, Bwana Yesu, la haula wala quwwata illa billah. Yenda kuzunguka huko kote unamsifu, kumbe unazunguka Bwana Yesu tu ndiye ambaye unamsifu huyo. Huyo ndiye anamiliki moyo wako, ndiye anamiliki uhai wako, ndiye ambaye anamiliki maisha yako, ndiye ambaye anakupatia afya. Mwisho kabisa, asante Bwana Yesu. Yaani uko kwenye uovu na ndani ya uovu umetenda uovu. Taib. Sasa haya ni aina ya njia ambazo zinatumika katika kuweza kuwatoa vijana katika imani. Kuwatoa vijana katika imani. Na wanavyotolewa ndani ya imani ni kwa sababu mwenye kuingiza mguu ndani ya jambo baya lazima ataingiza mguu wa pili. Yaani yeye kuingiza mguu mmoja ndani ya ubaya huwa ni jambo gumu. Kama vile ambavyo ndani ya Uislamu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Pia mtu akiingia katika uchafu ni vigumu kuingiza uchafu mguu mmoja, ndugu zangu. Lazima utaingiza mguu wa pili ili uchafu ambao umeutenda uweze kukamilika, ijulikane kwamba fulani kweli amepitia kwenye uovu. Taib, kama ambavyo mashallah fulani ana imani, sasa na fulani pia jamani ni muovu yule jamaa, lazima uingize miguu yote. Sasa hiyo ndio maana shatrul iman ambao ni at-tahur, na pia ikapatikana alhamdulillah ambao ni neno linatamkwa na Muislamu ambaye analiamini maana yake tamlaul mizan. Alhadith akhrajahu Muslim, hadith imepokelewa na Imam Muslim. Tayib, tulikuwa tumeshataja mwanzo wa muhadhara wa leo kwamba aljahl marad, ujinga ni aina ya maradhi, na ni aina ya maradhi ambayo yana tiba yake. Na tiba ya ujinga nini? Ni elimu. Na maneno hayo ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama shifaul ayyi as-sual. Maneno hayo ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati kuna baadhi ya masahaba zake walienda katika vita, katika saria. Walipoenda katika saria wakafika huko, baada ya kwamba wako katika safari yao, mmoja wao akawa ameumia katika vita huko, katika safari zao akawa ameumia katika kichwa, akawa ima amepigwa ni jiwe au ameanguka au katika njia yote. Maana tunatambua alikuwa ameenda katika vita. Ikawa ni muda ambao ni baridi kali, alafu na tena usiku akapatwa na janaba. Akapatwa na janaba, baridi kali, maji yana baridi, na amepatwa na janaba. Sasa ikabidi awaulize wenzake, jamani, hivi kuna mtaweza kunisaidia vipi tatizo hili ambalo limenikumba? Wale wenzake wakamwambia, la budda min alghusl, lazima uoge hapa, hakuna tiba sisi tunayoijua, tiba ya janaba ni kuoga. Taib. Sasa nifanyeje mimi? Maji ni baridi mimi na nikioga sasa na yuko na homa. Kumbuka mtu akiwa ana jeraha la kichwa na ni wakati wa baridi, hiyo homa namna inavyokuwa inamkaba sasa. Sasa tena amepata na kibarua kingine cha kuoga. Nifanyeje? Wakasema lazima uoge. Yule sahaba akaoga. Sahaba wakati alipooga homa ikazidi, baridi ikazidi, akafa. Alipokufa, nafahamu watu wakiwa wanakufa katika vita au katika safari za mbali, Uislamu unakwambia pale mtu ambako amekufa amefanya nini? Hapo hapo anazikwa. Tena inawezekana wewe siku ya kiyama utakuja kufuka ni mtu mzuri yani. Kwa sababu wewe kaburi yako ni kaburi ambayo inashuhudiwa na wanyama tu. Taib. Hakuna siku mtu atapita kwenye kaburi yako aanze maneno mabaya. Maanake jamani, msione makaburi haya yanasemewa mambo mengi haya makaburi. Yaani kuna kaburi ambayo mtu akipita huyu mtu huyu, huyu mtu huyu, Mungu ndiye anajua tu. Yaani huyo kamstiri huyu. Sasa wewe peke yako tuko msituni huko umechimbiwa kazi. Kwa hiyo inawezekana itakuwa ni kheri wewe utafuka peke yako siku ya kiyama, watu wanakutana uwanjani huko sasa. Oh, kumbe wewe. Tayeb. Sasa wakamzika, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamueleza, ya Rasulullah, hakika ndugu yetu amepatwa na jambo fulani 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 na tukafanya hivi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo likamkasirisha, akatamka maneno akasema, qataluhu qatalahumullah. Yani neno hilo ni neno ambalo maulama wakaeleza kwamba ni neno ambalo Waarabu walitumia, lakini la yuqsadu maanahu, neno ambalo hutamka lakini halikusudii kwamba ni dua. Maana yake ni kwamba qataluhu, wamemuua, qatalahumullah. Tafsiri ni kwamba Allah naye awaue, lakini neno hili la yuqsadu maanahu, halikusudii maana yake. Ni sawa sawa na neno la Kiarabu taribat yadaka au raghima anfuka au thaklatika ummuka. Taribat yadaka, yani mikono yako iguse mchanga, maana yake mikono yako iangamie, ndo maana yake. Raghima anfuka, pua yako iguse mchanga, kwa sababu raghima anfuka, arrugham kwa lugha ya Kiarabu ni at-turab. Maneno haya ukiangalia katika kitabu kinaitwa Al-Mandhumatu Al-Mimiyya, Mandhumatu Al-Mimiyya cha Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, akiwa anaeleza neno ar-rugham, raghima maanake ar-rugham ni at-turab, rugham maanake ni mchanga, vumbi. Sasa ukimwambia mtu raghima anfuk, maanake pua yako iguse mchanga. Haya, pua gusa mchanga kwa sababu gani? Maana ya maneno haya maanake ni uangamie, ufe. Lakini maneno haya kwa Waarabu yakitamkwa, la yuqsadu bihi ad-du'a, hayakusudii ni dua, ni kuonyesha uzito wa jambo ambalo mtu amefanya nini, ametenda. Qataluhu qatalahumullah. Ala saalu, si wangeuliza, idha lam ya'lamu, kama wasingejua, kama wangekuwa wajui, si wangeuliza, si wavumilie waulize. Innama shifaul ayyi as-su'al. Mtume ndiye akamaliza, tiba ya ujinga ni kufanya nini? Ni kuuliza. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tayib, kwa hiyo katika kuondoa yale maradhi ambayo ni ya ujinga, tukapenda tuweze kutaja baadhi ya maneno ambayo Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ameyataja katika kuzungumzia almarad, aina ya maradhi. Imam Ibn Qayyim kwa kitabu chake cha Atibu Nabawi alisema mwanzo wa kitabu kabisa, almaradhu naw'ani, maradhi ni aina mbili, na nitataja haraka haraka tu kwa mukhtasar. Almaradhu naw'ani, maradhi ni aina mbili. Kuna maradhul qulubi, kuna maradhi ya nyoyo, wa maradhul abdani, na maradhi ya mwili. Wa huma madhkurani fil Qur'an, na maradhi hayo sampuli mbili yote yametajwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Amma maradhul qulubi, ama maradhi ambayo ni ya nyoyo, nauani, ni aina mbili. Kuna maradhu shubhatin wa shak, kuna maradhi ya shubha, maradhi ya utata na wasiwasi na shaka. Na maradhi haya ya wasiwasi na utata na shaka ni maradhi ambayo yanaingia katika kuhitaji tahara almaanawiya, tahara ya maana, kwa sababu maradhi haya ya shubha yanaingia ndani yake ukafiri, ushirikina, hasad, chuki, kinyongo, yote yanaingia katika maradhi ambayo ni maradhi ya moyo, ambayo ni maradhi ya shubha. Alafu kuna maradhi mengine ya moyo yanaitwa maradhu shahawatin wa ghayy, maradhi ya shahawa, maradhi ya hisia, wa ghayyi, na maradhi ya moyo. Yani ghayy ni tatizo ambazo mtu anakuwa nayo kutokana na hisia zake, ndio maana inaitwa maradhu ghayy. Wa kilahuma madhkurani fil Qur'an, na pia maradhi haya aina mbili yametajwa ndani ya Qur'an. Ama maradhu shubha, ama maradhi ambayo ni ya wasiwasi, maradhi ya moyo. Qala ta'ala, Allah anasema fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, akitaja maradhi ya unafiq, maradhi ya unafiq, wanafiq Allah akawasifu kwamba fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, fazadahumullahu marada, na Allah kawazidishia maradhi kwa sababu ya unafiki ambao walikuwa nini? Walikuwa nao. Kwa hiyo ikathibiti kwamba annifaq ni miongoni mwa aina ya maradhi, na maradhi ambayo ni ya unafiki yanahitaji tahara, tahara ambayo ni kuondoa unafiki na kuweka alyaqin, kuondoa kufri na kuweka imani, kuondoa shirki na kuweka nini? Tauhid. Surat al-Baqara aya ya 10. Waqala aidan, na Allah akasema tena, Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala. Kwamba na watasema wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, katika surati Al-Mudaththir aya 31, waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, na watasema ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, walkafiruna, na pia makafiri. Angalia Allah kataja watu ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi na pia makafiri. Ina maana ukafiri tayari ni maradhi yako pale pale. Sasa kuna maradhi mengine ambayo watu wameongeza, na yote ni maradhi ya moyo. Madha arada Allahu bihadha mathala, Allah amekusudia nini kupiga mfano kama huu? Yani mifano ambayo Allah amepiga ndani ya Qur'an ni mingi sana. Miongoni mwa mifano ambayo Allah ameipiga, yawezekana mtu kwa maradhi ambayo yuko nayo ndani ya moyo akasema sasa hapa Mungu amekusudia nini? Allah kasema katika surati al-Baqara, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma. Aya hiyo ukitaka uisome vizuri uelewe, ukifika ma unasimama hapo. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma. Yani ma maanake hakika Allah haoni haya kupiga mfano wowote. Hiyo ndio maana ya neno ma. Wowote kivipi? Ba'udatan. Sasa hapo ninakuja kuisoma ba'udha. Ba'udatan sawa sawa ni mbu, fama fauqaha, au zaidi ya nini? Au zaidi ya mbu. Mfano wote Allah haoni haya kupiga mfano, kwa sababu mfano ambao Allah anaupiga huwa ni funzo. Mfano ambao Allah anaupiga huwa ni sababu ya watu kuzidishwa imani, na pia mfano ambao Allah anaupiga huwa ni sababu ya baadhi ya watu kupotea na kuangamia kwa sababu ya kutoamini ule mfano ambao Allah amefanya nini? Amepiga. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wale ambao wana iman fayalamuna, wanatambua na kufahamu annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba mfano huu ambao Allah ameupiga haqqun, ni haki, min rabbihim, kutoka kwa nini? Kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao wamekufuru, fayaquluna, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala. Sasa yani mfano Allah amekusudia nini? Mara mifano ya bahari, mara mifano si ya chungu chungu. Chungu chungu sisi tunamuita sisimizi, mfano sisimizi. Mara mfano si wa mja, Mara mfano wa ankabuti. Hapa wakati tunasali hapa Allah katoa mfano Daraba mathala mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi andadan, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali alankabuti ittakhadhat baita. Mfano wale ambao wamechukua miungu yao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawapenda miungu hiyo, miungu ya miti, mibuyu, miungu ya mapango yanapatikana baharini, miungu ya binadamu, wakawaadhimisha. Kama thali al-ankabuti ni sawasawa na tandu, buibui. Ittakhadhat baita, buibui huyo ametengeneza nyumba yake. Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti, na hakika nyumba ambazo ni dhaifu, yani nyumba ambazo ni dhaifu duniani, la baitul ankabuti ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya buibui au tandu. Lau kanu yaalamun. Sasa angalia mfano ambao Allah anaupiga. Lau kama mfano wa ankabuti, watu wangeanza kufanya research zao kuhusu ankabuti, wangeona maajabu kuhusu ankabuti. Kwa sababu unasikia neno ankabuti, tandu, buibui, unaona ni kitu kimepita tu, na unasahau kwamba buibui huyu kuna baadhi ya nguo ambazo watu wamezivaa, mapambo yake ni nini? Mapambo yake ni tandu. Hizi hariri, watu wasikia hariri, hariri, hariri. Hariri nyingine ni tandu hizi. Buibui anatoa hariri kupitia kwenye tundu lake. Yani anakunya hariri na watu wanavaa wanang'aa. Mtu ambaye amevaa hariri si mtu wa kawaida. Tandu huyo. Sasa hiyo ni mfano wa ghali. Lakini ule mfano kwamba ni nyepesi, pale pale iko pale pale nyepesi.
Huyo tandu ambayo mtu mnasikia tandu, pamoja na wepesi wa nyumba yake, tandu, kuna tandu ambao wanazuia mpaka ndege. Naam. Kuna tandu. Tandu ni wakubwa, sio? Taib, huyo ankabuti. Hatukae na buibui wetu. Taib. Huyo buibui huyo. Kuna aina ya buibui ambao unawasikia buibui ambao uzi zao ambazo wanazitoa katika tumbo lao zinao uwezo wa kuzuia mabawa ya ndege. Uwezo wa kuzuia nini? Mabawa ya ndege. Ndege akapita na akafungwa na akakamatwa akatulia pale pale, ikawa ni kitoweo. Nyumba ya buibui ambayo inatengenezwa ni nyumba ambayo huwa zinatengenezwa usiku nyingine. Ikifika asubuhi nyumba imeshakamilika. Ni nyumba ya msimu hiyo. Tengeneza nyumba kama hapa mlangoni anaamua anatengeneza nyumba, watu mkija salatul fajiri kuna nyumba tayari na amelala hapo, mnaivunja alafu anaondoka zake. Msimuue tu. Muacheni ataenda kutengeneza nyumba nyingine. Taib, hayo yote ni mifano ambayo lao mtu angeweza kupata mazingatio katika mifano kama hiyo. Lakini wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi hawezi kuamini mambo kama hayo. Allah akasema tena, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun. Wa idha du'u, na wakati wanapoitwa, wanapolinganiwa, ila Allah, waelekee kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili awahukumu baina yao, idha fariqun minhum mu'ridun, mara utakuta baadhi yao mu'ridun, wamekimbia, wataki kuhukumiwa. Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu mudh'inin, cha maajabu ikiwa haki ni yao, ikiwa ile hukumu ambayo inatolewa inawahusu, wanajua hapa watapata haki yao, ndo wanakuwa mstari wa mbele kwenda mbio. Afi qulubihim maradun, Allah anasema afi qulubihim maradu, je, hao watu fi qulubihim maradu, katika nyoyo zao kuna maradhi, amirtabu, au wana maradhi ya shaka na wasiwasi. Unaona, afi qulubihim maradun, je, katika nyoyo zao kuna maradhi, ina maana ni maradhi makubwa. Amirtabu, au bado wana wasiwasi wa iman, ina maana ni aina ya maradhi lakini madogo. Surati Nur aya ya 48. Hayo ni maradhi ya moyo ambao ni maradhi ya wasiwasi na shaka. Alafu kuna aina ya maradhi pia ni ya moyo lakini yanaitwa ni maradhu shahawa, maradhi ambayo yanawakumba pia watu wengi, na akthar ma yakunu hadha almarad tijaha nisa, na maradhi haya mara nyingi huwa yanaelekea upande wa wanawake, kwa sababu ni maradhi nini? Ni maradhi shahawa, maradhi ambayo dawa ya mtu kuweza kuondoa maradhi hayo ni mtu aweze kutekeleza tendo la ndoa, kwa sababu ni tiba ambayo mtu anaitekeleza. Ukiangalia katika kitabu hicho chenyewe Atibu Nabawi, anasema Imamu Ibn Qayyim rahimahullah, anasema hakika qada'ul watar, mtu kufanya tendo la ndoa akamaliza zile hisia zake, ni miongoni mwa tiba ambazo ni mujarraba, ni miongoni mwa tiba ambazo ni mujarraba ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka utambue kwamba maradhi ya hisia ambazo mtu aweze kufanya tendo la ndoa ndatibu maradhi hayo, angalia Allah alivyoeleza namna watu walivyokuwa wanapata tabu. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Unaona, Allah anatambua vyema kabisa kwamba nyinyi kuntum takhtanuna anfusakum, mlikuwa mkipata tabu katika nyoyo zenu. Tabu gani hiyo? Ni maradhi, yale maradhi ambayo mko nayo ndio yako yanawafiginya katika nyoyo zenu. Sasa mnahitaji mpate tiba. Takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum, Allah akawasamehe, wa afa ankum, na akawaondolea ile hukumu ambayo alikuwa amewekea, yale maradhi ambayo mtu alikuwa nayo ya ashahawa. Sasa mtu akifanya tendo la ndoa, idha afragha, inaitwa istifragh, wakati akiondoa vile ambavyo vilikuwa vinamsumbua katika mwili wake kwa kufanya tendo la ndoa, wa anzala, na akateremsha yale manii ambayo alikuwa anamsumbua ndani ya mwili wake, huwa tayari ameondoa maradhi.
Huwa ameondoa nini? Maradhi. Na hapo hapo Imam Ibn Qayyim akaendelea akasema, walau anna ahadakum amsaka anil istifraq, lau mmoja wenu akijizuia, yani amefikia katika maradhi amemkaba, alafu akajizuia, mimi sitaki, mimi nataka nifanye ibada tu. Ima anaweza akawa mwenda wazimu kama hajakuwa ni kafiri. Yani daraja ambayo ni uchache, mtu atakuwa ni mwenda wazimu tu, akili haiwezi ikatulia, kwa sababu ya kwamba wewe umefikia kupata tiba na ukakataa kuitumia. Maradhi uko nayo na dawa unaijua na ukakataa kuitumia. Sasa ili uweze kufanya hiyo tiba na uitumie, wakati pia ikifikia hali ambayo ni istifraq, wakati ambapo yale maradhi ambayo yanakusumbua yamefikia kutoka, sasa yamefikia kutoka, pia usiyazuie, kwa sababu ukiyazuia unaweza ukajisababisha maradhi zaidi kuliko hata kule kama usingeyatoa. Mtu anafanya tendo la ndoa, anafanya starehe, akafikia katika kumaliza ile hisia yake, alafu akajizuia. Basi sitaki bana, hapa nilipofikia mwisho. Yatakayokupata utayaona sasa. Unaona, kwa sababu yale ni maradhi. Bali Ibn Qayyim katumia lafdhi ambayo hapa mimi sijaitaja. Ibn Qayyim akasema inzal na istifraq ni kuondoa uchafu, ule ni uchafu. Kasema yale manii wakati akiwa yanaondoka, yanaondoka kama uchafu. Ndivyo kasema Imamu Ibn Qayyim. Kwa hiyo wewe ukizuia, basi yabaki, unazuia uchafu, na ule uchafu utakuja kuletea matatizo. Matatizo ambayo yanaweza yakasababisha wewe ukafanywa operation ya kile kiungo chako ambacho kingefanya kazi ya kuondoa kikaenda kikapasuliwa. Sasa fikiria hizo operation za macho, za masikio. Sasa na operation ikifikia huko itakuwa nini tena? Umeyataka mwenyewe. Tayib. Kwa hiyo maradhi hayo Allah ameyataja ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab aya ya 32. Allah anasema, ya nisaa an-nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si sawa na wanawake wengine, si sawa na wanawake wengine duniani. Inittaqaitunna, sasa kama kweli mnataka kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kweli nyinyi ni wacha Mungu, fala takhda'na bilqawli, msizungumze katika kulegeza sauti zenu, msizungumze katika kulegeza maneno yenu. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, mara akaweza kuwatamani yule ambaye ndani ya moyo wake ana nini? Ana maradhi. Tayib. Sasa aya hii tu inabidi tuiache hivi vilivyo, kwa sababu hapa hajatajwa mwenye maradhi kwamba ni mtu maalum, bali aya inasema watu wasilegeze nini? Wanawake za mtume wasilegeze sauti zao, na hao lastunna ka ahadi minan nisa. Angalia cha maajabu, Allah tena anawavua kwamba nyinyi wanawake si sawa na wanawake wengine. Aya hii si kwamba wake za mtume wanatamaniwa sana, la, bali nyinyi wake za mtume, yani nyinyi ni daraja ya chini kutotamaniwa, lakini pamoja na hivyo fanya nini? Msilegeze sauti zenu. Kwa sababu gani? Wake za mtume ni mama zetu, lakini pamoja na hivyo wasilegeze nini? Sauti zao. Haya, je, wanawake wengine ambao si mama zetu ndio inabidi wakaze sauti kiasi gani? Au inabidi wakaze sauti sana yani? Sasa hii hukumu ya mwanamke kukaza sauti akikwambia mwanamke kaza sauti yako usilegeze, sijui kipimo gani ambacho atakaza hiyo sauti yake, Lakini hili ni jambo linahusu ucha Mungu. Kwa hiyo sauti ya mwanamke ambaye anajua hapa nimezungumza kiucha Mungu, hiyo ndiyo inaitwa kutolegeza sauti. Kwa sababu hakuna kipimo fulani ambacho inabidi tupime au tupime sauti za watu kwamba hii sauti yako iende volume kadhaa, ndio unasema sasa hapo volume hii ambayo umetumia hapo ndio hujailegeza. Sauti za watu zinatofautiana, sauti za wanawake zinatofautiana, lakini mwanamke akiwa anazungumza azungumze kiucha Mungu. Hiyo ndiyo kutolegeza sauti yake. Ndugu zangu katika imani, bidhat maneno haya utaweza kuyapata katika Atibu Nabawi ukurasa wa 5 kwa wale ambao watafikia kufungua vitabu hivyo na kuweza kuvisoma. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu, hii ndiyo tumezungumzia At-tahara, umuhimu wa tahara. Tahara inapatikana sehemu gani? Tahara inaingia katika mafungu mangapi? Usizungumzie tahara ukaona tu ni kutawadha tu, kwa sababu kwa kutawadha kwenyewe hatujui. Hapa kizaza hapa, lau mtu angechelewa raka moja akawa anapita kwenye visigino vya watu hapa, ungeshangaa visigino ambavyo vimewekwa alama za kutotawadha yani. Hapa kisigino kina alama, hapa kisigino kina alama. Yani kuna spot ambazo zimebaki. Udhu wenyewe unatupa tabu hapo. Na mifereji ndio hii hapo msikitini. Sasa je, huo udhu na usafi wa moyo tumeweza? Tumeweza kusafisha nyoyo zetu kwa ndugu zetu Waislamu? Tumeweza kufurahika kwa maendeleo ya ndugu zetu Waislamu? Au ukiona kuna sehemu fulani kuna maendeleo, mfano tuzungumzie maendeleo ya dawa. Hapa tuko tunafanya dawa hapa Masjid Sunna. Wewe je, uko na furaha kwa maendeleo ya dawa ambayo inafanyika hapa? Ili tuweze kufanya tasfia ya moyo wako hapa kwanza kwa Masjid Sunna kabla ya kwenda sehemu nyingine. Au pia na wewe unangoja wewe ni pia miongoni mwa watu ambao mainforma, labda nitumie lafzi ambayo inaweza kueleweka. Yaani nikitumia lafzi hii kuna watu wanaielewa zaidi. Yaani kuna watu ambao ni mainforma, yani darasa likifanyika yeye ashaweza kuwapasha habari watu wengine. Sehemu fulani bana kumefunguliwa msikiti. Sasa fuatilieni huo msikiti muangalie una nini huo. Sije ikawa ni msikiti wa mapinduzi huo. Mche Allah ndugu yangu katika imani. Hiyo imani yako ambayo uko nayo yenyewe imepimwa kwa kijiko, kipimo cha kile cha syrup cha mtoto mdogo. Kwa hiyo hapa ndipo tunaishia ndugu zangu. Taraji zekana kutakuwa na maswali ya kuuliza, kuzungumzia hii maudhui ya at-tahara ambayo tunaizungumzia. Na mimi nayaona ni mengi ya kuweza kuzungumzia katika maudhui ya tahara. Kwa hiyo mwenye swali anaweza kuuliza katika hii maudhui ya tahara ambayo tunaizungumzia.
Yote mna swali?
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Sio tohara ile ambayo inaonekana.
Naam.
Kuna yale maradhi ambayo kwa mwanamume kwa anatembea na baadaye baada ya kufanya haja akaangalia katika nguo yake ya ndani akaona kuna matone matone kiasi ametoka.
Tayeb. Tayeb.
Sasa yale nayo yanaingia katika hadathi ama yale huwa ni maradhi na unaweza kuswali nayo bila kuosha ile nguo yako ya ndani.
Tayeb, jamil. Swali ambalo ndugu yetu ameliuliza mmelisikia nyote. Mtu akiwa anatembea akakuta tayari umekuwa na matone matone. Hayo matone matone ambayo umeuliza, sababu hujataja ni matone ya aina gani, lakini matone ni aina nyingi na yote yana haki tuyataje. Miongoni mwa matone ambayo yanaweza kupatikana kwa nguo yako, yawezekana ni matone ambayo ni ya aina ya maji. Yaani nikisema maji ni maji, yani kama mkojo yani. Taib, hiyo ni aina ya matone. Yale kama ni aina matone, yale kwa wewe na umri ambao tuko nao yanahitajika uweze kusafisha pale kwa maji. Matone aina nyingine yawezekana ni matone ambayo ni ya manii. Taib, matone ambayo amesema ya maji mazito. Na yale matone pia, kwa sababu neno manii linakusanya aina nyingine, manii yenyewe na pia kuna madhi na kuna wadi. Taib, kama ni matone ambayo umeyaona ni matone ambayo una uhakika ni manii, yale yanahitajika pale ambapo ni kuchafu pia ukusafishe. Taib, kwa maji kama bado ni mabichi. Taib, kama yameshakauka kuna kitu kinaitwa fark. Fark ni unaweza ukanyunyizia maji alafu ukafanya hivi nguo ikaondoka, inakuwa imeshasafika nguo hiyo. Taib, kama ni madhi, yale madhi yanahitaji pia usafishe, rashul ma, unanyunyizia maji na unasafisha. Kama yamekauka madhi, huwa unafuta, hautumii maji tena, unafanya hivi nguo alafu inaondoka. Taib, kama ni wadi, ile wadi kama ilivyoelezwa kwamba wadi pia inabatilisha udhu ambao mtu anakuwa nao, lakini huwa sio uchafu mkubwa.
Ni aina ya uchafu mdogo, kwa sababu almanii na almadhi, madhi na manii hizi hazihitajiki wewe uoge, zinahitaji utawadhe pamoja na kusafisha sehemu pale ambapo zimetoka na pale ambapo zimedondoka. Kama ni manii pale unasafisha na unaoga. Taib, kwa hiyo ni matone aina nyingine. Alafu kuna matone mengine ambayo ni ya damu. Kwanza kabla sijazungumzia matone ya damu, matone haya ambayo ni ya manii, kama yamekupata njiani unatembea, yawezekana ni moja katika maradhi. Kwa hiyo ni bora uweze kuyatafutia dawa. Na dawa hiyo yawezekana ni dawa ambayo ni ya tiba ya kidaktari, na yawezekana ni tiba ambayo ni ya kiafya, ambayo tuna ni wewe, yani una afya sawa, unahitaji tiba ya afya. Sawa. Nikisema hivyo, yani kama ni ya maradhi, yawezekana wewe una aina ya maradhi ambayo yamekupata, na maradhi haya mara nyingi yanahusu aina ya masi. Mtu anaweza amepatwa na aina ya mashetani. Mashetani akiwa amempata mtu katika mwili wake, yanaweza yakamsababisha au anatokwa na maji ya uzima yanadondoka. Sawa. Bali cha maajabu zaidi, yawezekana mtu ukashangaa unafanya tendo la ndoa na wewe huko macho bila kujua. Uko macho na huko unafanya tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Yaani wewe si uko hapa. Takupa mfano tu, uko hapa. Lakini hapa ulipo uko unawaza Nairobi mfano. Tayeb. Na huko Nairobi ambako unawaza, shetani akakupigia picha kule Nairobi kuna mwanamke. Uko macho, si kwamba umelala. Yaani mawazo hayo. Ukapiga mawazo ukaona Nairobi kuna mwanamke. Pale ukaanza kuwaza yule mwanamke, yani dawa angekuwa ni mke wangu. Sasa ukishawaza ni mke wako, sasa ushawaza kufanya tendo la ndoa. Kumbe pale pale unakowaza shetani liko na wewe linafanya na wewe tendo la ndoa hujui. Wewe unawaza Nairobi, unawaza kuna mwanamke fulani, kumbe pale huko unafanya tendo la ndoa. Uenda huko kwenye gari, uenda huko nyumbani umekaa unaangalia TV, huko unafanya tendo la ndoa hapo hujui. Mara ukishtuka pap, umejimalizia hapo hapo. Ile ni aina ya maradhi ya shetani. Allah tulinde na maradhi kama haya. Ama kama ni aina ya maradhi ambayo ni ya damu yakiwa amekupata, pia hii ni aina ya maradhi ambayo pia ni mabaya, ambayo inabidi ufanye haraka haraka uweze kutafuta tiba yake. Nimeona nitaja hayo yote kwa sababu yanawapata watu. Taib, bali acha ya kutoka katika njia ambayo ni ya uzima, kuna wengine watu wanatokwa na damu kwa njia ambayo ni ya nyuma. Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa aina yote ya maradhi yanahitaji tiba, na zote hizo kama nilivyokueleza ndiyo yanahitaji maelezo na tiba zake na kutatua tatizo kama hilo. Taraji umenielewa ndugu yangu. Tayib. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Swali langu bwana ni kuhusu ule ujinga wa ilmu.
Naam.
Kama ulivyopanga darasa namna hii, na sisi mtupangie pia siku ya kuja kusomesha kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Inshallah.
Tangaze ile siku hata kama Jumatatu mpaka Ijumaa, sisi tuko tayari inshallah.
Inshallah. Tayib. Ndugu yetu ametoa ni maoni na akatoa rai na katika pia kutuhimiza kuhusu masala tulitaja ya ujinga wa ilmu, na kulingana na swali yake aliyouliza, anahitaji kuwekwe masomo rasmi ya kuweza kupewa, kama ni karatasi, kama ni daftari, kama ni vitabu, watu waweze kusoma. Nataraji ndo namaanisha hivyo. Wallahi ni jambo zuri na likipangwa, na hiyo ndiyo ilmu bidhati ambayo inahitajika, na tumeshajaribu kuifanyia kazi hiyo kwa watu wazima. Lakh Basawadi hapa anajua town tumejaribu, kuna watu ambao walikuwa wanahudhuria tukafundisha masomo ya lugha, watu wakasoma hivyo hivyo pole pole hivyo hivyo kiasi ambacho waliweza. Unaona? Kaweza yani kuweza hata ukiingia katika darasa anasikiza kwa Kiarabu anaweza angalau kuelewa nini kinazungumziwa. Hiyo ni jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo hata hapa inshallah Allah atupe uwezo tuweze kupanga na tutatangaza rasmi, na alhamdulillah sehemu ziko hapo, tutatafuta ubao tutaweka na tutasoma. Na alhamdulillah pia ni barabarani, ikiwekwa atatangazo hapo nataraji watu watahudhuria hivyo hivyo. Hata kama ni siku tatu kwa wiki watu watakuja inshallah, watasoma inshallah. Shukran, jazakallahu khair. Naam.
Swala langu mimi kwa vile nataka kusoma Sifatu sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoswali.
Naam. Naam.
Hili swala la kutawadha kwenyewe,
Naam.
sijui kuna uwezekano waweza kutuonyesha kimifano vile kutawadha kwenyewe, sio kukaa hapo ukatueleza kwenye kitabu.
Kivitendo.
Maji yamwagika kwenye mikono yako, sijui kama inawezekana hiyo, ili tuone vipi kutawadha kabla tujaingia kwenye swala.
Tayib, tayib. Tayib, jai. Wallahi. Wallahi vizuri sana, na hilo jambo litawezekana inshallah. Allah atupe uwezo tukifikia kuzungumzia alwudhu, na tukifanya hivi ndivyo tutakuwa tumetekeleza sunna ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kutawadha kivitendo, si kwamba wamemuona akitawadha. Amefundisha watu kutawadha kivitendo. Na pia masahaba kama Uthman ibn Affan, Abi Huraira, Jabir ibn Abdullah wakachukua maji wakatawadha mbele ya wanafunzi. Taib, wakawafundisha namna nini? Namna ya kutawadha. Na hivi ndivyo ambavyo wale, unajua mimi ni wanazungumza muda mwingine afanya ilmu ya muqaran. Kuna sehemu huwa mnasikia Yesu kawatawadhisha wanafunzi wake. Si huwa mnasikia maneno kama hayo? Mimi nataka kutoa mifano kama hiyo. Jamani, Yesu hakuwatawadhisha, kawafundisha kutawadha. Na hivyo sasa nikisema hivi tayari nimeshakwambia pia hata wale ambao wanajifanya Yesu kawatawadhisha wanafunzi wake, kawafundisha. Yani hivi ndivyo watu wanavyotawadha. Si mnanielewa au? Hiyo inaitwa ni ilmu ya muqarani katika masala ya adiyan. Sasa tutafundisha pia namna ya kutawadha. Utahudhuria, utashuhudia. Na sehemu iko wazi hapo, tutasimama hata hapo hapo, mimi nitatawadha. Hata kuswali mimi hata naweza ngasimama hapo nikaswali, hakuna neno, ili watu waweze kuona. Na pia natilia mkazo maneno haya na maneno ambaye ameyasema Ad-Doktor Abu Anas Musa Nasir, kati alipokuwa anaulizwa masala kurekodi mihadhara kama hii, je, ni jambo ambalo ni muhimu, ni zuri, lina faida gani? Akawa anazungumza anasema, bali ni vizuri watu wafundishwe mpaka warekodi mpaka namna ya kutawadha, naona namna ya kuswali, kwa sababu ili elimu hiyo iweze kuwafikia watu mbali, washuhudie namna ya kutawadha, watu wanatawadha vipi. Kwa hiyo ikirekodiwa pia namna ya kutawadha pia ni jambo bora na ni muhimu ili watu washuhudie. Taib, kwa sababu malengo ya kurekodi mambo haya ni kwamba yatawafikia watu kwa mbali, kuanzia hapa na sehemu za mbali yatafika. Naona yako katika website watu watayashuhudia. Naona durusi kama hizi watu wanazishuhudia ili watu waone namna ya kutawadha na mafunzo haya yaweze kutufikia. Kwa ni jambo ambalo inshallah tukifikia tutakuja kulitekeleza inshallah. Naam, taib, kuna swali la mwisho. Hilo litakuwa la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, nina swali moja kwa mawili ambalo kuna sunnatul wudu.
Naam.
Manake kila mahali unasikia kuna hoja tofauti tofauti kulingana na ilmu zilivyotapakaa sasa. Kuna sunnatul duha. Alafu na kuna hii shida tena, kama vile waswali kama ulivyosema, toka swali hapa hapa kwenye swali ukashikwa na kama bumbwazi, kama haupo sasa.
طيب.
Kama ilivyonitokea mimi hapa pia ukashuhudia kuwa nipo na keti, lakini mara ndio haya tena.
طيب طيب. طيب طيب.
Na hiyo ndio unipata hata kwenye safari na mahali kwingi sana mimi unitokea, ndio maana swali.
طيب, shukran, jazakallahu khair. Kwanza tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee tatizo ambalo uko nalo, na tunatambua kwamba linaweza kuondoka kwa sababu likulli da'in dawa, kila maradhi yana tiba yake. Na aina ya maradhi kama hayo ambayo kwa Kiarabu yanaitwa ni maradhu sar'i, maradh as-sar'i, maradhi ya mtu kuanguka ghafla. Maradhi hayo yana tiba yake, na maulama wameeleza ndani ya vitabu, bali hata vitabu vya Atibu Nabawi vimeeleza maradhi hayo na tiba yake ni ipi. Na kuna Atibu Nabawi vitabu vingi ambao viko namna ya kutibu maradhi kama hayo. Allah ajalie uweze kupata tiba ya maradhi hayo na ya kuondokea. Ama kuhusu masala ya sunnat alwudhu, sunna ya udhu. Sunna ya udhu tukimaanisha swala, yani sunna ya swala baada ya udhu imethibiti. Imethibiti, na hii inaitwa ni as-sunna at-taqririyya. Sunnatu taqririyya ni jambo ambalo limefanywa na sahaba na mtume akajua limefanywa na sahaba na akakubali.
Na hii sunna ni sunna ambayo ameitekeleza Bilal radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Bilal, akamwambia ya Bilal, e Bilal, hakika mimi nimesikia qara'ana alayka fil janna, mimi nimesikia khashkhashatan alayka au qara'ana alayka. Khashkhashan ile yani kwa Kiarabu maneno yanayotokana vile kar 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 kar, hiyo ndio inaitwa khashkhashan alayka. Kwa hiyo Mtume anasema mimi Bilali nimesikia nyayo zako na viatu vyako unavyotembeaga hapa, mimi nimesikia nyayo zako peponi unatembea wewe. Sasa ni jambo gani ambalo wewe unataraji umelitenda ambalo unataraji limekufikishia huko? Bilali akasema mimi ma tawadda'tu wudu'an illa sallaitu bihi rak'atayn, mimi sijachukua udhu sehemu yoyote wakati wote isipokuwa uswali kwa udhu huo rakaa mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali jambo hilo. Kwa hiyo ni sunna ambayo iko inaitwa ni sunna takririya. Kwa sababu tuwazungu swali la sunna hiyo ndo tutaeleza hilo. Ama masala ya sunna ya duha hiyo wacha tu tuiache. Sawa ndugu yangu? Na mtu kupitikiwa ukiwa katika swala, kuna aina hizi. Kuna aina hizi ndugu zangu. Kuna kupitikiwa kwa mawazo na kuna kupitikiwa kwa kupoteza fahamu. Fahamu iko lakini iko sehemu nyingine. Hiyo inaitwa ni kupitikiwa katika swala. Kama tulivyosema, mtu inawezekana huko kwenye swala huko Kongowea. Unaona? Bali kuna watu mpaka huwa tunanunua, tunauza mpaka tuna bageni. Kwenye swala hapo ukishika watu wamesharukuu. No, hujapewa pesa zako na customer unafuata rukuu. Taib, na hizi ndo swala zetu wengi. Taib. Hizo ndo swala zetu hizo. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni kupitikiwa, lakini kimawazo tu, yani akili iko sawa kiasi kwamba ukiulizwa unafanya nini utashtuka useme na swali. Taib. Hiyo cha kufanya wewe ni kurudi katika swala, na unaruhusiwa kusema a'udhu billahi kwenye swala wakati wowote. Si ndugu zangu, mmenielewa? Unaruhusiwa neno a'udhu billahi unaweza ukalisema wakati wote ndani ya swala, na subhanallah na alhamdulillah. Baadhi ya maneno at-tasbih, at-tahlil, at-takbir katika swala unaruhusiwa kuyasema sehemu yoyote. Yani mfano ikiwa hapa tunaswali ukasikia mtu amechemua, ache akasema alhamdulillah, sio ukashtuka ukamwangalia, huyu naye huyu, la, ni jais. Pia Allahu akbar au subhanallah ni maneno ambayo yanaruhusiwa. Kwa hiyo pia unaruhusiwa hata kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu huyu ni shetani ambaye anakuwa anafanya nini? Ambaye anakuwa anakushughulisha. Kwa hiyo ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani anakimbia mbio kabisa. Na umuombe Allah asirudi mpaka wewe umeshamaliza swala. Kwa sababu mbio zake ni wewe unamkimbiza anarudi, unamkimbiza anarudi, mpaka lengo lake aweze kukutoa katika nini? Katika swala. Hiyo haiharibu swala. Hiyo haiharibu nini? Swala. Lakini ukipitikiwa kwa kupoteza fahamu, ukipitikiwa kwa kupoteza fahamu, hii inaharibu swala. Sawa ndugu zangu, hii inaharibu swala. Hii ni sawa na mtu kupitikiwa kwa usingizi, usingizi kabisa wa kulala, inaharibu swala. Kipitikiwa wewe mwenyewe ukawa umefanya ighma. Ighma ni mtu kuanguka, yani kushikwa na kifafa ukaanguka, pia inaharibu swala kiasi kwamba inakubidi ikupelekee wewe uweze kuchukua udhu. Kama imekupata ukaanguka mfano katika swala, ni vizuri uondoke hapo. Kama utakuwa unaweza kujimiliki, uondoke uende ukatawadhe na urudi uunganishe pale pale ambapo wamefikia. Kama ilikuwa ni rakaa ya pili, uendelee utaswali rakaa mbili zilizobaki au ni tatu, au kama ni rakaa ya kwanza ni salatul fajr, uswali rakaa ya pili alafu ulipe rakaa nyingine, na Allah akubali swala yako. Kwa hiyo taraji mmenielewa aina mbili za mtu kupitikiwa katika swala. Kuna kupitikiwa kwa kimawazo tu, ambako nimesema hizo ndo swala zetu hizo, na kuna kupitikiwa kwa kupoteza fahamu kabisa. Kama ni kupoteza fahamu, kuna haribu swala yako na kuna kubidi uchukue udhu upya. Na Allah amuondolee yoyote ambaye anapata mitihani kama hiyo. Allah ampatie siha na afya, Na sote Allah tupatie siha na afya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shukran wa jazakumullahu khair.